Hujambo na karibu. Katika ziara iliyofanywa hapo jana na kikundi cha Uthiru Mazingira Watch, imebainika kuwa sehemu ya barabara ya Waiyaki Way inayopita kata ya Uthiru kati ya njia mbili kuu za magari imegeuka kuwa dampo holela la taka na vichaka vimeota kiholela. Taka za majumbani, plastiki na uchafu wa ujenzi vimetupwa kiholela, hali inayohatarisha afya ya umma na kuvuruga taswira ya barabara hiyo muhimu.
Gũtũgũtĩra mĩtĩ ĩno rĩ, hihi nĩ arĩkũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩkĩra magĩthondeka ũtheru wa haha at least hagakorwo nĩ handũ hega mũndũ angĩhurũka ahĩtũkĩte?
Rĩu tondũ ĩno nĩ highway na haha nĩ handũ hena ngari cirahatũka rĩ, nĩ tũkũ engage community na andũ aya Kenya ĩtagwo KeNHA.
Kenya.
KeNHA na county na community tũnyitanĩre rĩu tũke tũtherie hakorwo handũ hathaka mũno mũno mũno. Ĩni.
Tũnyitanĩre.
Tũnyitanĩre hamwe rĩu tondũ ĩni, tondũ haha nĩ ha community na bara nĩ ya KeNHA ĩno, na rĩu andũ no nginya tũnyitanĩre nao.
Tondũ rĩu nĩ haroneka at least nĩ hathũkire. Ĩĩ.
Ĩĩ, KeNHA mũno mũno.
Aidha, miti na vichaka vilivyoota kiholela katika eneo hilo vimetajwa kuongeza hatari ya uhalifu hasa nyakati za jioni, kwani vinatoa maficho kwa wahalifu.
Hau wega.
Katika kukabiliana na hali hii, Uthiru Mazingira Watch imewaalika wakazi wote, makundi ya vijana, wafanyabiashara na wadau mbalimbali kushiriki kwenye msafara wa usafi wa mwisho wa mwezi wa kaunti ya Kiambu utakaofanyika siku ya Jumamosi tarehe 26 Julai.
Haha hena kĩndũ.
Nĩwakĩona ũhoro?
Mm.
We, nĩwakĩona ũhoro?
Ĩĩ.
Rĩu no ũtũmaga ũhũthĩra.
Ĩni. Ũrakĩona maya ũũ. Na mũtitũ ũyũ.
Lengo ni kusafisha eneo hilo, kung'oa vichaka na kurejesha hadhi ya Waiyaki Way kama barabara salama na safi. Wananchi wanahimizwa kushiriki kwa wingi, kuonesha mshikamano wa kijamii na kujali mazingira yao.
Yani, na hakuna haja ya kuangalia ati Kenya ndio wanafaa wafagie peke yao, kaunti ndio wanafaa wafagie peke yao. Ni tushirikiane sisi wote tujenge Kenya. Kama namna gani? Kenya wakuweko, county wakuweko, community ikuweko, MCA na ma MP wote. Hapa sasa si pale kwa kuangaliana tu. Wakati ugonjwa utakuja, ugonjwa hautakuja ukipata mtoto wetu, ugonjwa useme sitapata mtoto sababu nangojea Kenya wafagie kwanza. Unaona sasa, kama ni county wanafaa kuwa wakifagia na community hawajashirikiana pamoja kama ugonjwa unaweza letwa na uchafu kama huu unaona sasa, huu uchafu unaona, hakuna vile ugonjwa utasema county ni wao wanafaa kufagia. Kwa hivyo tunangojea kwanza county wakuje ndio tuwapate wao. Watapata mtoto wa hii kijiji, watapata mkaaji wa Uthiru, hii ugonjwa itapata ambaye ndiye chifu wetu wa Uthiru.
Mm.
Huwezi ukajua mtoto wake ndiye atapita wapi, atapita hapa. Kwa hivi kushirikiana ndio kitu ya muhimu. Tukishatoa mwelekeo sasa, ni kusafi na tunataka kuendelea ukiwa kusafi hivyo, hapo ndipo tutaachia wenye majukumu waendelee, kama ni Kenya, kama ni rural, kama ni county, sasa waachiwe mzigo waendeleze. Si hapo ni sawa jameni?
Very good. Hapo sawa.
Tushirikianeni pamoja.
Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Kifagio Garbage Collectors inakuletea nafasi ya kuchafua mikono ili usafishe mtaa na ujitengenezee kipato. Tunasambaza stika zetu za matangazo na kila stika unayoshika ukiidunga kwa geti yoyote unapata shilingi 6 papo hapo baada ya kututumia picha ya stika hiyo ikiwa kwa gate kwa simu yetu. Na bado ikitokea tutapigiwa simu kutoka kwa hiyo gate uliyoweka stika yako, 50% ya malipo ya mwezi wa kwanza kutoka kwa mteja huyo ni yako moja kwa moja. Kila stika ina nambari ya kipekee, hivyo ni rahisi kujua ni nani alileta biashara hiyo. Hii ni nafasi ya kujitangaza, kusaidia usafi na kuingiza pesa safi. Jiunge na Kifagio Garbage Collection sasa. Toa jasho, pata fursa, jenga jina na usafishe future yako. Kifagio, tunatoa taka, tunatoa ajira.